بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب وجوب صوم رمضان وبيان فضل الصيام وما يتعلق به. Ni MLANGO wa 217 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين, mlango unaozungumzia wajibu wa funga ya Ramadhan na kubainisha fadhila za funga na yale yanayohusiana. Wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan, fadhila za kufunga na mengine yanayohusiana na mlango huu. Ametanguliza baadhi ya aya al-Imam an-Nawawi mwanzo wa mlango huu zenye mahusiano na mlango. Qala Allahu ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلى قوله تعالى, inaendelea mpaka kwenye maneno yake Allah Azza wa Jalla: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الآية. Hizi ni baadhi ya aya fi surati al-Baqara zinazozungumzia fadhila za kufunga, wajibu wa kufunga na baadhi ya yale ambayo yanahusiana na funga min ahkami siyam. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na wanasema wanazuoni, unaposikia wito huu ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako, ima ni kheri unaamrishwa au ni shari unakatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, hii ni sifa nzuri miongoni mwa sifa za wale waliomwamini Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah amewaita kwa moja kati ya mambo mazuri wayapendayo, al-iman. Enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu ay furidha, imefaradhishwa juu yenu funga, na ni funga ya mwezi wa Ramadhan kama inavyokuja. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo ibada ya funga ni ibada ambayo ilianza tangu zama hizo, haijaanza kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana tunatofautiana siku za kufunga, miezi ya kufunga, lakini umuman ibada ya kufunga ni ibada kongwe. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah amefaradhisha hiyo ibada ya funga ili mpate kuwa wacha Mungu. Kisha aya zikaendelea, Allah akafikia kusema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mnatakiwa kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan, mwezi mliofaradhishiwa kufunga ni mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Qur'an. Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, Qur'ani hii ni uongofu kwa watu na ni hoja zilizobayana za uongofu na ni kitu kinachofarikisha kati ya haki na batil. Sifa za Qur'ani hizo. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayekuwepo pale mwezi unapoingia basi afunge, yule ambaye si msafiri. Faman shahida, atakayehudhuria uwepo wa mwezi, yani mwezi wa Ramadhani umeingia, basi afunge. Kwa hiyo shahada hii sio shahada ya kuona, ni ya kuwepo. Faman shahida minkum ash-shahra, atakayeona mwezi sio kuona kwa macho, ni kuona baana, atakayekuwepo wakati mwezi unaingia basi aufunge mwezi huo. Waman kana maridan au ala safarin, na yule ambaye atakuwa mgonjwa au atakuwa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakuja kulipa kwa idadi ya siku hizo alizofungua siku nyingine. Yani waman kana maridan au ala safarin fa aftara fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au msafiri akafungua, taban kwa sababu ya ugonjwa au usafiri, ni katika dharura zinazohalalisha mtu kuacha kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo atakayekuwa mgonjwa au msafiri akafungua, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakuja kulipa idadi ya siku hizo siku nyingine. Hizi ni aya tunazisikia sana mwezi wa Ramadhan au pale unapokaribia mwezi wa Ramadhan. Zinabainisha hukumu ya kufunga ambapo ni wajib, kutiba. Hii inabainisha hukumu ya funga ya Ramadhan ambayo ni wajib, lakini kadhalika inabainisha kwamba mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'an, na Qur'an imeteremka mara mbili kutoka Lauhil Mahfudh kuja mbingu ya kwanza ndani ya usiku wa Lailatul Qadr jumlatan wahidan, kwa mkupuo mmoja, alafu ikateremshwa kutoka hapo kuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam munajjaman, yani polepole kwa mafungu mafungu ndani ya miaka 23. Na aya za kwanza kuteremka ni aya 5 za mwanzo katika suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndio za kwanza kuteremka. Na aya ya mwisho wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah katika suratul Baqara. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho ni ndani ya miaka 23 hasba al-ahdathi wal waqa'i, kwa mujibu wa matukio jinsi mambo yalivyokuwa yanajiri, zinateremshwa aya zenye mnasaba na maswali ambayo watu wanauliza mpaka ikakamilika Qur'ani kwenye juzuu zake 30 na sura 114. Qala wa amma al-ahadithu faqad taqaddamat fi al-bab alladhi qablahu. Kama tulikuwa tunaeleza baadhi ya ahkam zinazopatikana kwenye aya hizi, tumeona ni pamoja na kuteremka Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini baadhi ya sifa za Qur'an, fil Qur'an hidayah. Qur'an ndani yake kuna mwongozo, unamuongoza mtu njia, inna hadainahu sabila. Na hidayah iliyopo ndani ya Qur'an ni ile kubainishiwa jinsi mambo yanavyotakiwa kwenda na kubainishiwa ahkam wa bayinatin min alhuda. Lakini aidan Qur'ani katika sifa zake na majina yake al-Furqan, kitu kinachofarikisha na kutofautisha kati ya haki na batil. Haki ni hii na batil ni hii, halali ni hii na haramu ni hii. Haki ifanye, batil iepuke. Kisha aya zikabainisha baadhi ya ahkam zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni pamoja na hukumu ya kuruhusiwa kutokufunga kwa mgonjwa au msafiri. Na taban ugonjwa pia una makadirio yake, kwamba mgonjwa aina hii ndiyo mgonjwa ambaye hatakiwi kufunga, na msafiri safari aina hii ndiye ambaye anaruhusiwa kuacha kufunga. Na wanazuoni maradhi wanayagawa sehemu kadhaa. Sehemu ya kwanza ni maradhi ambayo hayaathiri chochote mtu akifunga, maradhi madogo haya hayamtii mtu uzito anapofunga, huyu wajibu wake inakuwa ni kuendelea kufunga. Mfano wa maradhi ya kawaida, mafua mafua hivi, tunaumwa umwa umu, vitu vya kawaida tu, huwezi kuacha kufunga nini na mafua. Ala, mafua tu ya kawaida, wala sio ya corona. Kwa hiyo anasema maradhi hayo hafifu ambayo ukifunga yakuletei mashaka, hutakiwi kuacha kufunga, unatakiwa ufunge ujuban. Kuna yale maradhi ambayo kufunga na kutokufunga ni sawa, wanasema bora zaidi ufunge. Kuna yale maradhi ukifunga unapata mashaka, lakini mashaka ambayo unaweza kustahimili pia unatakiwa ufunge. Kuna maradhi ambayo ukifunga sasa unapata uzito usioweza kustahimili, na kunatokea moja kati ya vitu viwili, ima kuchelewa kupona au maradhi kuongezeka. Hapo unatakiwa uache kufunga, ufungue ili uendelee na dawa. Utakapopona utakuja kulipa. Lakini pia upande mwingine wanayagawa maradhi sehemu mbili, maradhun yurja buruhu wa maradhun la yurja buruhu. Kuna yale maradhi yanayotarajiwa kupona na yasiyotarajiwa kupona. Katika yale maradhi ambayo yanampa mtu ruhusa ya kuacha kufunga, wanasema maradhi yanayotarajiwa kupona utaacha kufunga, utakapopona utalipa, hata kama baada ya miaka kadhaa, madamu kitabibu ni maradhi ambayo yanatarajiwa kupona. Ama yale yasiyotarajiwa kupona, na haya matarajio ni ya kidaktari taban, kwa Allah kila kitu kinawezekana.
Inawezekana unasema haya si ya kupona ukapona, au haya ni ya kupona usipone pia, mpaka ikawa sababu ya mauti yako. Kwa hiyo maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, mtu huyu ataacha kufunga madamu ni maradhi yaliyofikia hatua hiyo yanamzuia kufunga, ataacha kufunga na atalisha kila siku moja maskini mmoja. Na wanasema kiasi cha kulishwa maskini ni nisfu saa, nusu pishi. Au inawezekana ukapika chakula ukaita maskini kwa idadi ya siku ambazo hujafunga, wakala ikawa khalas, kama walivyokuwa wanafanya baadhi ya masahaba kina Anas ibn Malik baada ya kuwa watu wazima na wengine katika masahaba. Umeacha kufunga siku 30, unaandaa chakula cha kushibisha watu 30 maskini hao unawaita, wanakula, wanaondoka khalas. Au inawezekana ukawapa chakula kibichi. Na ahkamu nyingine mbalimbali zinatolewa na wanazuoni kwenye masala mazima ya maradhi, ikiwa ni pamoja na huyu mgonjwa kufa kabla ya kulipa, hukumu ikoje, na mambo mengine mbalimbali. Kadhalika safari. Ala kullin, almaridh almusafir ni katika watu ambao wana dharura za kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan, watakuja kulipa dharura zao zitakapomalizika. Wa amma alhadithu, ama hadithi, qala faqad taqaddama fi albab alladhi qablahu, zimetangulia baadhi ya hadithi kwenye mlango uliotangulia kabla. Mlango uliotangulia kabla ni mlango huu wa ujubi zaka, na miongoni mwa hadithi zilizotajwa huko zina mahusiano na funga ya mwezi wa Ramadhan ni hadithi ya kwanza kabisa katika mlango uliopita, hadithi ya Abdullah ibn Umar, hadithi ya 1206, aliposema Mtume alayhi salatu wasallam, bunya alislamu ala khamsin. Katika yale yaliyotajwa kwenye hayo matano, qala wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hiyo kama ambavyo ina mnasaba na mlango wa zaka, kadhalika ina munasaba na mlango wa siyam. Kwa hiyo hii ni moja miongoni mwa hadithi zilizotangulia na zina munasaba na mlango huu. Wa amma alhadithu, ama hadithi, faqad taqaddamat fil bab alladhi qablahu, zimetangulia baadhi kwenye mlango wa kabla, na hapa pia ametaja nyingine. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza aliyoitaja Imam Nawawi chini ya mlango huu, ambapo ni sawa na hadithi ya 1215. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه. وهذا لفظ رواية البخاري. وفي رواية له: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. وفي رواية لمسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, na imetajwa hapa kwa lafdhi zake au riwaya zake tofauti tofauti fi sahihain. Msimuliaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, qala Allahu azza wa jalla, Mtume anasema amesema Allah azza wa jalla. Na aina ya hadithi hii inaitwa al-hadith al-qudsi. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, kullu amali ibn adam lahu, kila amali anayoifanya binadamu ni yake mwenyewe, illa siyama, isipokuwa funga. Fa Fa innahu li, hiyo ibada ya funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa au nitakayemlipa anayeitekeleza ibada hiyo. Taban haya maneno yanaonyesha fadlu siyam wa anna Allaha yajzi as-saima bighairi hisab. Hii ni kuonyesha fadhila za ibada ya funga na kuwa Allah anamlipa mfungaji bila hisab. Ndio maana akaihusisha ibada hii kusema kuwa ni ibada yake, bi maana yeye ndo anajua namna atakavyomlipa mfungaji. Kila ibada tunazofanya tunafanya kwa ajili ya Allah, lakini kwenye ibada zimebainishwa thawabu zake. Mfano ibada ya sala, salatul jamaa afdalu min salati al-fardh bi 27 daraja. Lakini ibada ya funga inatajwa tu fadhila zake kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ni kiasi gani mtu atalipwa? Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hiyo maana haya maneno, amali zote za binadamu ni zake isipokuwa funga, hiyo ni yangu na mimi ndiyo mlipaji, ni kuonyesha ukubwa wa fadhila ya ibada hii na jaza yake kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana Allah akaihusisha kwa utajo na kuiegemeza kwake, wa ila ibada zote yeye ndio akatuamrisha na tunafanya kutafuta thawabu na malipo mbele ya Allah azza wa jalla. Mfano wa hili ni mfano wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna lillahi minan nasi al-ahlin ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh. Katika watu Allah ana watu wake. Katika watu Allah ana watu wake. Watu wa Qur'an ndio watu maalum wa Allah azza wa jalla. Hawa watu wengine wa nani? Kama watu wa Qur'an tu ndio watu wa Allah, wengine wa nani? Taban watu wote wema na waovu ni viumbe wa Allah, na kwa wacha Mungu wote ni watu maalum kwa Allah azza wa jalla, lakini wametajwa ahlul Qur'an kuonyesha fadhila za hawa watu ukilinganisha na wengine. Haina maana wacha Mungu wengine basi si waja wa Allah azza wa jalla watakaopata rahma zake, hapana. Hii ni kuonyesha tu nafasi ya juu ya ahlul Qur'an. Kadhalika hadithi inaonyesha nafasi ya juu ya ibada ya funga. Qala wasiyamu junna, na funga ni kinga. Funga ni kinga, yani inamkinga mtu kutokana na shahwa na matamanio kama inavyokuja kwenye mwendelezo wa hadithi hii. Hivyo faidha kana yaumu sawmi ahadikum, inapokuwa siku ya mmoja wenu kufunga, unapoamka ile hali umefunga, fala yarfuth wala yaskhab, mtu asifanye mabaya wala asipige mayowe. Bimaana ilinde funga yako kadri ya uwezekano. Fala rafath fala yarfuth. Wanasema arrafath ni yale mambo ya utangulizi kwenye tendo la ndoa, lakini mwisho wa siku inaingia pia tendo la ndoa lenyewe, na kila tendo baya linaingia katika katazo. Wala yaskhab, wala asipige mayowe, yani asiwe mropokwaji ikafikia kumtoka maneno yasiyostahiki. Achunge vitendo vyake, achunge ulimi wake, asifanye isipokuwa kheri, asizungumze isipokuwa kheri. Ndio muktadha wa hili. Fa in sabahu ahadun au qatala, ikiwa kuna mtu atamtusi au atamchokoza ili apigane tu, faliyaqul, basi aseme inni saim, hakika mimi nimefunga. Kwa sababu kujibu tusi au kuingia kwenye ugomvi ni katika vitu ambavyo vinaathiri funga yako. Maneno haya faliyaqul inni saim, maana yake asiingie kwenye ugomvi, asiingie kwenye kutukanana, ailinde hii funga yake ili imfikishe katika malengo. Na mara nyingine faliyaqul inni saim, aseme mimi nimefunga. Inawezekana isiwe kwa kuzungumza, yakun bilisani alhal. Ukichokozwa basi unanyamaza, ukitusiwa wewe hujibu matusi kwa sababu ya ile ibada ya funga ulionayo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imikononi mwake. La khulufu fami saim, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allah, ni nzuri zaidi mbele ya Allah, min rihil misk, kuliko harufu ya miski na manukato. Ile harufu inayotoka mdomoni mtu anapokuwa amefunga, hii inapendeza zaidi, inanukia vizuri zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya manukato. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, Mfungaji ana furaha mbili atazifurahi, au ana furaha mbili anazifurahi. Idha aftara fariha bifitri, anapofungua anafurahi kwa kufungua kwake. Masha Allah, amekaa muda mrefu mchana kutwa, kwa hiyo anapofika muda wa kufungua ni haki yake kufurahi, wala sio uroho kwamba wewe umemaliza ibada unafurahi kufungua, yeye anafurahi sababu si muda ambao unaingia kwenye halali nyingine, bali naingia kwenye ibada nyingine. Kwa hiyo ni haki yake kufurahi. Dhahaba dhamau wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Furaha hii kwamba leo nimemaliza ibada yangu ya funga, Allah aipokee. Kwa hiyo ni furaha ya kwanza. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na anapokutana na Allah azza wa jalla atafurahia pia funga yake pale atakapoona jaza ilivyo kubwa. Kwa hiyo hii nukta ya mwisho naunganisha na nukta ya mwanzo, fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa, na hayo malipo jinsi yatakavyokuwa makubwa, hakika mtu atakuja kufurahia dhalika al-yawm. Hii ni lafdhi ya Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine pia Imam al-Bukhari hadithi inasema hivi: yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yatruku ta'amahu, huyu mfungaji anaacha chakula chake cha halali kabisa, wa sharabahu, kinywaji chake cha halali, wa shahwatahu, na kufanya yale matamanio ya halali yaliyoruhusiwa, yote anaacha hayo, min ajli, kwa ajili yangu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Hii ni kuonyesha ukubwa pia wa ibada hii kwa yule anayefanya hiyo ibada. Ndio maana Allah akasema yeye ndiyo mlipaji. Unaacha chakula ambacho ni halali, kinywaji, matamanio yako yaliyohalalishiwa kwa ajili ya Allah. Asiyamu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi ndiye mlipaji. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja mtu hulipwa kwa 10 mfanowe. Hii ni riwaya nyingine ya Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim anasema kullu amali ibn Adam yudha'afu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin, kila amali ya mwanadamu inaongezwa kwenye malipo jema 10 mfano wake mpaka 700 nyongeza. Inaanza 10 unaongezewa mpaka inafika 700. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema illa sawma, isipokuwa funga ndio haifuati utaratibu huu, yani zaidi ya hapo. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, ibada ya funga ni yangu na mimi ndiye mlipaji. Yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mfungaji anaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Lisaimi farhatani, aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza pale anapofungua, wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili ni pale atakapokutana na Mola wake mlezi. Wala khulufu fihi atyabu inda Allah min rihil misk, na ile harufu ya kinywa chake. Wala khulufu fihi, na harufu ya kinywa chake, atyabu inda Allah, ni nzuri hii mbele ya Allah, min rihil miski, kuliko harufu ya manukato. Hadithi hii inatupa faida nyingi mno. Miongoni mwa hizo, kama tulivyotangulia kusema, ni sharafu sawm inda Allah ta'ala, nafasi ya ibada ya funga mbele ya Allah azza wa jalla. Ibada ya funga ni ibada kubwa sana, na tutakuja kuona huku mbele baadhi ya hadithi zinazoeleza fadhila kubwa za ibada hiyo. Lakini kadhalika miongoni mwa fadhila za ibada ya funga, asiyamu junna, funga ni kinga, ay wiqayatun minan nar, ni kinga dhidi ya moto. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ni sababu ya kumzuia mja kuingia motoni. Anasema Ibn al-Arabi alayhi rahmatullahi ta'ala, inma kana junnatun minan nar li'annahu imsakun 'ani ash-shahawat wan naru mahfufatun biha. Ibada ya funga imekuwa ni kinga ya moto kwa sababu imsakun 'ani shahawat, ni kujizuia na matamanio. Wan naru mahfufatun biha, na moto njia ya kwenda motoni imezungukwa na matamanio. Bimaana miongoni mwa sababu za kumtia mtu motoni ni kufuata na kuendekeza matamanio. Kwa hiyo aliyefunga anajizuia na matamanio, ndiyo maana funga imekuwa junna, wiqaya minan nar, kinga inayomzuia mtu kuingia motoni. Huffati nar bishahawat wa huffati aljannatu bilmakarih, pepo imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi kufanya, lakini moto umezungukwa na matamanio. Kwa kiasi cha kufuata matamanio tu ndo njia ya motoni hiyo, naudhu billahi minan nar. Lakini yafanye yale ya khairi ambayo nafsi yako hata kama haipendi, endelea kuilazimisha nafsi, na hiyo ndiyo njia ya kuelekea peponi. Kwa hiyo madamu njia ya motoni imezungukwa na matamanio na mfungaji anaizuia nafsi yake na matamanio, basi ndiyo maana ya kujiwekea kinga na adhabu hii ya moto kwa kule kuacha matamanio. Aidha, hadithi inaeleza aina ya funga ambayo itakuwa ni kinga kwa huyo mfungaji. Ni funga ambayo mtu atailinda funga yake, asifanye matendo mabaya wala asizungumze maneno mabaya. Kama anavyosema mmoja katika masahaba, la yakunu yaumu saumika wa yaumu fitrika sawa, zisifanane siku zako mbili, siku ambayo umefunga na siku ambayo hujafunga, ziwe ni siku mbili tofauti. Idha sama ahadukum falyasum sam'uhu wa basaruhu wa lisanuhu, mmoja wenu anapofunga masikio yake pia yafunge, asisikilize haram, macho yake yafunge, asiangalie haram, ulimi wake ufunge, usizungumze haram, uongo na mfano wake. Kwa hiyo funga ambayo itakuwa ni kinga na yenye thamani mbele ya Allah Azza wa Jalla ni ile funga ambayo mfungaji amejizuia kufanya mabaya, amejizuia kusema mabaya. Anapotusiwa halipizi tusi, anapochokozwa hawi mkali akapigana, bali anathamini ibada ya funga aliyoifunga. Aidhan, hadithi ikabainisha baadhi ya mambo ya pekee ambayo Allah kampa mfungaji, ni pamoja na thamani ya harufu inayotoka mdomoni. Na asili ya harufu hii, khulufu hii harufu asili yake inatoka tumboni, haitoki mdomoni. Mdomoni inapita tu. Ndio maana ikaitwa harufu ya mdomo, sababu mdomo hapa ni njia. Na kweli mtu aliyefunga kwa kule tumbo kukosa chakula kwa muda, kuna harufu inatoka kupitia mdomo wake. Ni harufu ambayo sio harufu nzuri, lakini kwa sababu ni harufu kwa ajili ya ibada, hakika harufu hiyo imepewa thamani mbele ya Allah Azza wa Jalla. Lakini huna masala muhimma, hapa kuna masala muhimu sana. Baadhi ya watu wakapitiliza kwenye uelewa kwamba ikiwa hivyo ndivyo, basi aliyefunga haruhusiwi hata kupiga mswaki, sababu akipiga mswaki ataondosha hiyo harufu. Hapana, mswaki anatakiwa apige, na hii ni sunna nyingine. Na Mtume alikuwa alayhi salatu wasalam anapiga mswaki sawa amefunga ama hajafunga. Bali wanasema baadhi ya masahaba, nimemuona Mtume alayhi salatu wasalam zaidi ya mara moja anapiga mswaki ile hali amefunga sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uzuri wa harufu hii mbele ya Allah usipelekee kumfanya mtu asipige mswaki, sababu kupiga mswaki ni usafi wa kinywa, na ile harufu inakuwepo tu, hata ukipiga mswaki yenyewe inaendelea kutoka. Sema sasa ukiacha kupiga mswaki na ile harufu ikawa inatoka, ndio inazidi kushtadi. Kwa hiyo unakuwa umeongeza ile harufu ya funga na harufu mbaya ya mdomo. Toa hii harufu mbaya ya mdomo ili ibaki ile harufu asili, ambapo iwe itakavyokuwa, madamu uko kwenye funga itaendelea tu kuwepo hiyo harufu. Aidha, hadithi pia inabainisha miongoni mwa furaha ambazo atazipata mtu aliyefunga, ikiwa ni pamoja na furaha anayoipata anapomaliza ibada kila jua linapozama, lakini pia furaha nyingine mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hii ni kuonyesha kwenye ibada ya funga Allah anamkusanyia mja furaha mbili, al-ajil wal-ajil, furaha ya hapa duniani na furaha ya kesho akhira. Na hii furaha ya siku ya kiyama ndiyo furaha kiboko zaidi na zaidi. Taban hapa imezungumziwa funga bila ya kubainishwa, je, ni funga ya Ramadhan au funga ya sunna. Ikiwa hivyo ndivyo, basi hizi fadhila zilizotajwa hapa zinaingia kwenye funga yote, iwe funga ya Ramadhan au iwe funga ya sunna kawaida.
Sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi hii alichokipokea, kullu amali ibn adam lahu illa siyam, kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe isipokuwa funga. Je, ni ya Ramadhan au ya sunna? Ni funga umuman, madamu ni funga basi inaingia kwenye fadhila hizi na kwenye hadithi hii. Leo muda wetu si rafiki, tukomee kwenye hii hadithi moja. Majlisi ijayo insha Allah taala tutamalizia hadithi zilizosalia في الباب. هذا والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.